Ya, hizi ndio hatari mpendwa wangu ambazo nimezileta wewe ambaye unazini na majini mahaba ndotoni. Hizi ndio hatari ambazo nimekusogezea mpaka mezani katika chaneli hii. Wewe ambaye ukilala usiku unaota ndoto unafanya mapenzi na mwanamke au mwanaume na hujui chanzo ni nini, unakuta from nowhere mtu amekuja anazini na wewe kama mtu anayezini na wewe kimwili. Elewa kabisa mtu yoyote anayekuja kwako anapozini na wewe au anapofanya mapenzi na wewe kwenye ndoto, elewa kabisa nyuma ya hiyo ndoto ambayo umeiota au nyuma ya hilo tendo la ndoa ambalo umeliona ulimwengu wala ukiwa unalifanya ukizani tu pengine ni ndoto au pengine ni mtu tu alikuja kukizi mahitaji yake kuzini na mimi alafu zeni mimi nabaki salama. Nataka nikwambie haya ndiyo mambo ambayo yatakupata wewe ambaye unalala usiku unaota ndoto unazini na majini mahaba. Jambo la kwanza kabisa, unapolala unaota ndoto unazini na majini mahaba. Unapozini na majini mahaba ndotoni, maana yake unauza nyota yako. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unafanya mapenzi na mwanamke au ni mwanaume anakuja kwako anazini nawe. Na kuna wengine wanalala usiku wanaota ndoto wanawake wenzao wanaenda pale wanazini pamoja, au wanaume wenzao wanaenda pale wanazini pamoja, na unaweza kuzani ni hali ya kawaida, kumbe ulimwengu wa roho kuna agano ambalo umeshaliingia kwa moja kwa moja. Pale ambapo unalala unaota ndoto unafanya mapenzi na majini mahaba, elewa kabisa moja kwa moja nyota yako inapokonywa au nyota yako inauzwa. Nataka nikwambie shetani hawezi kumfuata mtu ambaye yuko mtupu, hawezi kumfuata mtu ambaye ana chochote, anamfuata mtu mwenye kitu. Kwa hiyo kama mtu ana kitu lazima aje kwako akiibe hicho kitu. Walio wengi tokea walipolala wakaota ndoto wanazini na majini mahaba, pale ndo uharibifu wa maisha yao ulipoanzia. Walio wengi walipolala usiku wakaota ndoto kuna wanaume wanawaingilia kimahusiano au kimapenzi, ghafla maisha yao yakaharibika. Kwa hiyo pale ambapo unalala usiku ukaota ndoto unafanya mapenzi na mwanaume au mwanamke, unazini naye ndotoni, elewa kabisa nyota yako imeuzwa, mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii. Kwa hiyo unapozini usiku kwenye ndoto, elewa kabisa nyota yako inakuwa imeshapokonywa, unakuwepo hauna kitu. Lolote ambalo utalifanya alitafanikiwa, lolote lile ambalo utalitenda alitafanikiwa, kwa sababu umelala umeota ndoto unazini na majini mahaba. Tahadhari nyingine, unapozini na majini mahaba, maana yake wewe umeshaolewa au umeshaoa ulimwengu wa roho. Kuna wengine wakilala usiku wanaota ndoto wanazini na majini mahaba. Unapozini na majini mahaba, elewa kabisa ulimwengu wa roho lile ni tendo la ndoa, na tendo la ndoa linafanywa na wanandoa. Kwa ulimwengu wa roho kuna ndoa za kimwili na ndoa za kiroho. Hata majini pia yanaoa, hata mashetani pia yanaoa. Kwa pale ambapo unalala unaota ndoto unazini na majini mahaba, elewa kabisa moja kwa moja umeshaolewa ulimwengu wa roho, manake wewe ni mume wa fulani, wewe ni mke wa fulani. Na ndio maana walio wengi kama ni wanawake au wanaume, mtu unalala usiku unaota ndoto unanyonyesha kwa wanawake, akilala anaota ndoto ananyonyesha watoto, amezaa watoto, ana mimba, amezaa, ananyonyesha, anakuza watoto wengi. Anajiuliza, mbona mimi sina mme? Mbona mimi nina mme lakini why ni yote ndoto ninanyonyesha? Why ni yote ndoto nimezaa? Lakini kumbe ulimwengu wa roho umeshaolewa. Na kwa sababu umeolewa una haki ya kuzaa, na kwa sababu umeolewa una haki ya kumzalia yule ambaye amekuoa. Kwa hiyo walio wengi wanalala usiku wanaota ndoto wanazini na majini mahaba, alafu tena wanaota ndoto wana mimba, alafu tena wanaota ndoto wananyonyesha. Elewa kabisa ulimwengu wa roho umeshaolewa pale ambapo unazini na majini mahaba. Elewa kabisa moja kwa moja kuna agano ambalo umeshalifunga ulimwengu wa roho, na yule ambaye anazini nawe manake ana uhalali wa kuamuru lolote lile juu yako, wa kukuagiza popote pale ambapo atapataka. Hatari nyingine ya kuota ndoto unazini na majini mahaba, kuna watu wanalala usiku na kuona wananyonyesha watoto wadogo. Elewa kabisa pia hiyo ni tahadhari, unaonyesha kwamba umeshaolewa, wewe ni mume wa fulani au wewe ni mke wa fulani. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unanyonyesha, elewa kabisa ulimwengu wa roho umeshaolewa, manake wewe ni mume wa fulani. Kuna mwingine nilikutana na muumini mmoja alikuja kwangu akaniambia, kuhani, mimi nina matatizo, maziwa yangu yanatoka maji. Nikamwambia tatizo lako wewe, Yesu aliponifunulia, nikamwambia tatizo lako wewe limeanzia rohoni, ulilala uliota ndoto una mimba, na una mimba una uchungu wa kuzaa kabisa. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia tatizo lako hili lilianzia ndotoni. Akasema ni kweli kuhani, lakini nilipomwombea na kumpaka mafuta matakatifu, akawa ananiambia, akawa anaona mwili unawasha, alafu maziwa yameumuka, yani yanatoka maziwa, mtu kama ni mtu mwenyewe ananyonyesha, mtoto anataka kunyonya, akaona maziwa yanamtoka kwa kasi sana.
Akasema kwani tokea umeniombea nimeona hiyo hali. Nikamwambia ni Yesu ambaye anatoa hizo sumu ambazo ziko ndani yako. Kwa hiyo pale ambapo unalala usiku, mpendo wangu, unaota ndoto unazini au unanyonyesha, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna agano ambalo umeshaliingia. Maana nyingine, kuna watu hawasikii hamu ya tendo la ndoa ndani ya ndoa zao kwa sababu haja zao zimeshatolewa na majini mahaba. Kuna mwingine unakuta mwanaume au ni mwanamke yupo ndani ya ndoa, lakini akiingiliana na mme wake au na mke wake asikii hamu yoyote, anasema basi mimi ninazini na mme wangu kwa sababu tu akizi haja zake, amalize mahitaji yake basi, ila mimi moyoni hayupo, mimi sisikii hamu yoyote. Ninajisikia hamu pale ambapo anakuja mtu anazini na mimi ndotoni. Elewa kabisa ulimwengu wa roho, majini yana nguvu kuliko binadamu wa kawaida. Jini lina nguvu kubwa ya kutesa watu na kufanya jambo lolote lile kibinadamu. Elewa kabisa ulimwengu wa roho, unapoota ndoto au unapoona mume anakuja kwako au mke anataka kuzini naye alafu ujisikie hamu, anataka afanye tendo la ndoa ujisikie hamu. Elewa kabisa ulimwengu wa roho, kuna mtu ambaye ameshakuoa au ambaye anakutumikisha kwenye sekta ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna namna hamu yule jini linaondoa hamu ya tendo la ndoa. Kila mwanaume ambaye akija kwako utamkataa, utamuona huyu anikizi anikizi anikizi, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna mwanaume ambaye anakukizi. Kwa hiyo walio wengi wanapatwa na hizi changamoto pale ambapo wanazini na waume zao au na wake zao, hawajisikii hamu yoyote ile, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna mwanaume au mwanamke anayewakizi haja zao. Hiyo ni hatari pia ya wewe ambaye unazini na majini au viumbe wanaitwa majini, ulimwengu wa roho. Hatari nyingine, kuna watu wanakataliwa na wanaume au na wanawake kwa sababu wameolewa au kuoa ulimwengu wa roho. Kuna wengine wanataka kuolewa, wanaomba, mimi natamani kuolewa. Kila mwanaume anayefika kwake anamkataa, na ana yote, ana vigezo vyote. Kila mwanaume anajaribu kununua kila mshono mpya, kila mtindo mpya unaokuja, mavazi mapya yanayokuja anayavaa. Amejaribu kuvaa suruali, kuvaa bukta, kuvaa sketi, kuvaa vibode, vimini, lakini hamna mwanaume ambaye anamshawishi. Kumbe ulimwengu wale wameshaolewa. Shahidi ni wewe mwenyewe. Pale ambapo unalala unaota ndoto kuna majini yanakuja kwako yanazini na wewe. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unaingiliana kimapenzi na mwanaume au mwanamke. Yule mwanaume ambaye amekuoa mpendwa, hawezi akakubali aje mwanaume mwingine azini na wewe. Hawezi akakubali mwanaume mwingine akuoe wewe. Hawezi akakubali mwanaume mwingine awe ni mume wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana uhalali wa wewe kuitwa mke wake, kwa sababu ulimwengu wa roho ameshakuoa. Na kuna wakati ulilala uliota ndoto unavalishwa pete, kuna wakati uliota ndoto unatembezwa ufukweni mwa bahari, kuna wakati uliota ndoto unaongea na mwanaume anakuambia mimi ndo peke yangu nitakuoa, na wewe unaongea naye bana, ni kweli hata mimi ninakupenda. Elewa kabisa ulimwengu wa roho umeshaolewa. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye atakuja kimwili atazaa na wewe au atakuoa, kwa sababu ulimwengu wa roho umeshafunga pingu ya maisha na majini. Walio wengi wanalia usiku na mchana, Mungu nipe mume, nipe mume, lakini hawapati waume kwa sababu ulimwengu wa roho hawajapata nini tunaita, hawajapata ufunguo wa kujitoa na ule mkataba wa majini mahaba. Kwa hiyo leo nimekuja na ufunuo Yesu alionipa. Kwa hiyo wewe ambao unafuatilia hili somo, Yesu atakuponya, atakufungua na atakutendea mambo makubwa. Unayeteswa na hizi ndoto, utakapoomba na utakapofuatilia somo hili mpaka mwisho, kuna maombi ambayo nitayatoa na hivyo vifungo vyote vitakuachia majira haya. Maana nyingine, unapozini na majini mahaba, maana yake wewe umeshaolewa ulimwengu wa roho. Hakuna mwanaume yote ambaye atakupenda au mwanamke yote ambaye atakupenda. Na maana nyingine, unapozini ndotoni kuna agano la uharibifu ambalo unalifunga ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna agano ambalo pia unalifunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazini na majini mahaba. Nataka nikwambie ndoa ni agano, pia tendo la ndoa ni agano linafanywa na wanandoa. Kwa hiyo pale ambapo unafanya tendo la ndoa ulimwengu wa roho, elewa kabisa kuna mkataba ambao unauingia au kuna agano ambalo unaliingia, mpendwa mfuatiliaji wangu. Kwa hiyo kuna uharibifu pia ambao utakuja. Walio wengi wanaandamwa na maroho mabaya, nuksi, baraa, mikosi, maroho ya chuma ulete, ya madeni. Wanajiuliza ni nini, kumbe tatizo lilianzia pale Walilala waliota ndoto wanazini na majini mahaba. Wacha nikupe habari fulani. Kuna kijana mmoja alipata habari zangu, alinitafuta kwamba kuhani, nimepata habari zako, unasaidia watu, ninataka nije kuonana nawe, kuna changamoto ninaipitia. Akaniambia kuhani, mimi maisha yangu, mambo yangu hayaendi, lolote ninalofanya aliendelee. Na ni kijana tu mwenye nguvu. Nikamwambia lakini wewe uharibifu wako unaanzia rohoni, kwa sababu yule kijana ni mtu ambaye anapenda kulala sana wakati wa mchana. Nikamwambia pia wewe unapenda kulala sana, unautumia muda mwingi kulala kuliko kutembea au kufanya shughuli zako. Akaniambia ni kweli, na nikamwambia ukilala usiku unaota ndoto, kuna wanawake wanakuja wanazini na wewe. Ukilala mchana kuna mwanamke anakuja anazini na wewe. Kwa hiyo unapenda sana kulala kwa kutokana na zile starehe unazozipata kwenye ndoto. Mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio sana, akiwa anashtuka kwamba amejuaje hizi habari, lakini kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa amenifunulia ile siri. Nikamwambia kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, elewa kabisa lazima tuvunje mkataba wa majini haya ambayo unazini nayo ulimwengu wa roho. Kwa nilipoongea vile alinichukia, ingawa akasema kuhani, basi ninahitaji msaada na nini, kwa sababu amefika kwenye serikali ya Mungu. Mimi nikamuombea kama wakili wa Mungu, nikamuombea na kuvunja yale maroho mabaya na kuyateketeza, na Bwana kwa neema yake akanipa roho ya unabii, nikamtabiria mambo yake, ndio kuondoka mambo yake, kufunguka pale na yale majini yakaacha kumtokea. Kwa hiyo unapolala, unapoota ndoto unazini na majini, elewa kabisa nyota yako unaiuza, familia yako kama unataka kuolewa, kuoa, hautaoa wala hautaolewa. Na pia walio wengi migogoro ndani ya familia na tanda kwa sababu ya yale majini yanaondoa amani ndani ya ndoa, kwa kutokana wameshaoa au kuolewa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna jambo lolote lile ambalo utakopo nalifanya bila jini mahaba kujua lile ambalo limekuoa au lile ambalo linakutumikisha ulimwengu wa roho. Unapozini na majini mahaba unajiletea nuksi na mikosi katika maisha yako. Pale ambapo unazini na majini mahaba, elewa kabisa moja kwa moja nuksi na baraa na mikosi zitakuandama, mimba na michongome itakuandama. Kwa sababu gani? Unapozini na majini mahaba, majini mahaba yameshalaaniwa. Unapozini na kiumbe chochote kile, ulimwengu wa roho kimeshalaaniwa na Mungu, Mungu ameshavikataa. Tunapoongelea majini, majini walikuwa ni malaika nyakati za kale. Mungu malaika Lucifer alikuwa ni mwimbaji wa sifa mbinguni. Kwa hiyo alipokuwa ameasi, aliwashawishi malaika wengine kwamba tuipindue serikali ya Mungu, mimi nije niwe mtawala. Kwa hiyo alipotaka kuipindua serikali ya Mungu, Mungu akamwadhibu, akamtupa chini, akamlani kwa laana zote. Kwa hiyo zimegeuka kuwa ni roho chafu huku duniani, zinaleta uharibifu kwa wanadamu na wanazuia wanadamu wasiende mbinguni, kwa sababu wanajua raha na uzuri ulioko mbinguni, wanajua starehe na burudani ambazo watu wakiokoka watazipata wakiwa mbinguni. Kwa hiyo hiyo pia ni hatari. Hawa ni viumbe wanaozuia hatima za watu. Kwa hiyo kuna wengine watalala, wataota ndoto ni ombaomba, wanaota ndoto ni machokola, wanaota ndoto wanazini. Yote hiyo inakuja ili mradi kuharibu safari yako ya kwenda mbinguni, kwa sababu wanajua raha ambayo utaipata utakapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana nyingine, unapozini na majini mahaba, nuksi, balaa na mikosi vitakuandama ulimwengu wa roho. Pale ambapo unalala unaota ndoto unazini na majini mahaba, leo kabisa nuksi, balaa na mikosi vitakuandama. Pia sababu nyingine, unapozini na majini mahaba unakuwa ni mwanachama wa majini moja kwa moja. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto unazini na majini moja kwa moja, unakuwa ni mwanachama ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jini lolote likitaka kuja kuzini linakuja kwa sababu umeshakuwa mwanachama, umeshajisajili kwenye hicho chama. Kwa hiyo moja kwa moja uharibifu, magonjwa, laana, mikosi vitakuandama. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazini na majini mahaba au na mapepo na mashetani ulimwengu wa roho. Unapozini na majini mahaba unakuwa ni mwanachama wa majini moja kwa moja. Pia unapozini na majini mahaba unajitakia laana ya kutokupendwa au unajiletea laana ya kutokupendwa. Kuna mwingine anaondolewa kibali, anakuta bosi anamchukia, mke anamchukia, mume anamchukia, watoto anamchukia, anajiuliza mbona mimi na roho ya kukataliwa? Hii roho ya kukataliwa imeanzeje au imetokea wapi au ni nani aliyeileta? Kumbe tatizo ni pale ambapo ulilala usiku mpendwa, uliota ndoto unazini na majini mahaba. Kwa hiyo pale ambapo unazini na majini mahaba, ulimwengu wa roho pia utaandamwa na roho ya kukataliwa na kila mtu. Watu wote ambao watatamani kuongea na wewe wataona Mbona sina kibali naye, mbona sina amani naye? Watatamani kufanya biashara naye, watasema lakini mimi sina amani ya kufanya biashara na mtu. Kumbe tatizo lilianzia rohoni, lilianzia ulimwengu wa roho. Shahidi ni wewe mwenyewe pale ambapo unalala, unaota ndoto, unaingiliwa na wanawake na wanaume. Haipiti wiki, haipiti siku mbili tatu, wanawake wanaume wanakuja wanazini na wewe. Elewa kabisa nyota yako inaibwa, nyota yako inauzwa, na kwa sababu nyota yako inauzwa, hakuna jambo ambalo utalifanya litafanikiwa, au hakuna jambo ambalo utalitenda litakubalika kwa akili ya kibinadamu, kwa sababu wale wote watakukataa, watakuona wewe mtu hafai, si kitu. Kumbe uharibifu ulianzia rohoni. Kwa hiyo utaandamwa na roho ya kukataliwa na roho ya kuchukiwa ulimwengu wa mwili huu, kwa sababu ulimwengu wa roho unazini na majini mahaba. Maana nyingine pia, unapozini na majini ndotoni, uchukua kibali, uchukua Okay, unapozini na majini ndotoni ukuachia kiburi, kumdharau mume au mke. Ulimwengu wa roho pia, unapozini na majini mahaba moja kwa moja ukuachia roho ya dharau na kiburi, kumchukia mume wako au kumchukia mke wako. Namuona huyu mke wangu nilimuoa kwa bahati mbaya huyu, kumbe ndio yuko hivi, kumbe ndio yuko vile, kumbe ndio yuko vile. Lakini kumbe tatizo lilianzia ulimwengu wa roho, pale ambapo ulilala, uliota ndoto unazini na majini mahaba. Kwa hiyo uharibifu ulianzia pale, mpendwa mfuatiliaji wangu. Kwa hiyo pambana na hiyo roho, ikatae kwa jina la Yesu na Yesu atakusaidia. Maana nyingine pia, ndoa za wengi huharibika kwa sababu ya hivi viumbe vibaya. Unakuta hatima za watu wengi, ndoa za watu wengi zinaharibika. Majini yanaenda kuharibu ndoa za watu wengi kwa sababu pale ambapo wanalala usiku, watu wanaota ndoto wanaingiliwa kimapenzi. Kumbe tatizo sosi ilianzia pale ambapo walilala, waliota ndoto wanaingiliwa au wanaingiliana na mwanamke na mwanaume, ulimwengu wa roho. Pale ndio uharibifu ambapo ulianzia, mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii. Maana nyingine pia yanakomboa wakati. Maana nyingine pia, kuota ndoto nazini na majini mahaba, pia mahusiano ya wengi yameharibika kwa kutokana na hivi viumbe. Pia watu wengi wanateswa na ya maroho mabaya kwa sababu ya kudhini na majini mahaba, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoota ndoto nazini na majini mahaba, mpendwa, hiyo ni ndoto ya hatari na ni jambo baya ulimwengu wa roho. Na si ndoto hii, ni ulimwengu wa roho, ni kitu ambacho kinafanyika live. Na ndio maana wengi wakiamka asubuhi, wakiangalia hata sehemu zao za siri, wanakuta kuna mabadiliko makubwa. Wanaona kabisa, mbona nimetoka kuingiliwa na mtu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye alikuingilia. God bless you. Mungu akubariki. Hapo chini kuna namba zangu za WhatsApp. Ukitaka kunifollow WhatsApp kwa ajili ya maombi, maombezi, ushauri na ibada mbalimbali, ni follow WhatsApp. Namba zangu ziko hapo chini unapoziona, nimeanziwa na alama ya kujumlisha na namba hizo hapo 255 na namba zangu hizo. Na jambo lingine pia, hapo chini kuna mahali wameandika maneno subscribe. Ninaomba kwa uaminifu, kama umebarikiwa, bonyeza alama subscribe. Kuna part 2 ambayo inakuja na mafundisho mengine ambayo yanakuja, tahadhari na kujihadhari na jinsi ya kujiepuka na hivi viumbe ulimwengu wa roho vya majini mahaba. Kwa ukitaka usipitwe na mafundisho yangu, bonyeza alama ya subscribe. Kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze tu hayo maneno na Bwana Yesu atakubariki. Ujumbe huu unaweza kushare wafikie watu wengi zaidi na Bwana atakubariki. Hakuna chochote ambacho utapungukiwa. Ukitaka mawasiliano yangu ni follow WhatsApp, masaa 24 niko hewani kwa ajili ya kusaidia watu. God bless you. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Asante. Shalom shalom, Maranatha. Amen.